Biashara Tuesday ndani ya Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Okay, saa hii saa 6:26, Radio 47 hapa ndipo Cate the Boda yuko nasi. Yeye ni boda boda rider, Kenyan female boda boda rider, alafu digital content creator, which I don't even think it's necessary. Cate, do you think it's necessary si kusema ati female rider ama tu wewe unapeleka boda?
Mi napeleka boda. Mimi ni rider peke yake. Tuseme rider.
Exactly. Exactly.
Yes.
Hata mi naona
Yani Cate the rider, mdan.
Yeah.
Naona sisi kusema female ni kama eti wanawake hawezi kupeleka nduthi, ati hatuwezi kukua makanga, hatuwezi kuwa madere, sijui wa
Ndio hiyo.
Wa trucks, wa tractor, wa nini, kwa operators.
trucks. Why? Aha. So sahi Cate ni dere wa nduthi na yeye bado ni female, yeye ni content creator.
Creator.
Kwa hivyo kama uko na swali anza kuuliza 24047 ama 0719739487. Karibu sana Cate ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Thank you. Asante sana.
Tuesday namna gani?
Tuesday iko salama sana. Nashukuru sana kwa mwaliko yenyu.
Umekuja na nduthi?
Leo sijaweza kuja na nduthi. Sasa kidogo.
Ungekuja na nduthi bana. Unajua kwanza ungeingia naye ndani ya studio tupak hapa.
Ai, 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 Hey, next time sitakosa kuja nayo.
Tuirecord video Kwanza alafu sasa ungebeba Mkamburi ama unibebe.
Ah, si ndio hiyo?
Na tu film.
Na tu film.
Ai, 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 ya. Poleni. Next time nitawabeba nayo.
Kwa nini hujatuletea, hujakaa na nduthi?
Leo nimeamua nikuje na gari.
Okay.
Atijua anakuja Radio 47 anakuja na gari.
Juu sasa juu nakuja, kidogo nichachishe bana. Ai.
Sasa ndo nduthi ingechachisha.
Ah, sikuwa najua sasa iko hivyo.
Nduthi ingeweza zaidi. Kwanza mi by the way ni msee wa nduthi gang mbaya.
Nimesikia mkiongea nikiwa hapo nje. Si unaongeleleaje watu wa bike wewe?
No, but then, honestly,
Ah, mimi
Pigwa upepo na nimesikia.
no, honestly huyu ana kwa sababu yeye she's yani ni mtu haraka haraka.
mimi ni hata wase wale chakula niko naye.
Uko na mzee wa nduthi hapo?
Wawili watatu wananijua.
Oh.
Hata wanakujaga hapo hapo tu chini mahali naishi.
Unajua nimesikia kama unasema huwezi lilia kwa Mercedes. Sijui
Kulia ni mambo. Unajua Cate, unajua ile upepo ya nduthi?
Iko sawa, ni juu pesa ni yako.
Haya, sasa kati ya mtu yuko kwa Range Rover na mtu yuko kwa nduthi na sijavaa helmet na upepo na tunaenda like 150 kilometers per hour.
Iko sawa. Hiyo. Aha.
Na ule mtu ako kwa Range 150 kilometers per hour. Nani atatoa machozi?
Pikipiki ni yako ama ni yangu?
Ni yako.
Kama ni yangu afadhali nifurahie upepo.
Ngoja, ngoja. Pikipiki ni yako, mimi nimebebwa.
Oh,
Mimi ni client. Na kuna mwingine amebebwa kwa Range. Nani atafika ametoa machozi?
Nategemea, anaweza kuwa na ako kwa Range na anatusiwa.
Si ungoje Cate aongee.
Ngoja, inategemea unachukua na kwa njia gani. Sasa unaona, for example, acha nipeane for example. Kuna msichana anaitwa Justin Kemoi, unamjua? Huyo mtu hata umpatie gari aina gani ama kitu aina gani, hata kuambia prefer bike.
Justin Kemoi. Cindy Kimoe.
So kuna sisi wenye we afadhali tu bike wewe. Afadhali tu bike.
Imagine hamjanijibu.
Unajua Mkamburi
Nani atafika machozi iko mpaka huku?
ni juu ya boda, ni juu ya upepo, ni juu inapepetwa.
Sasa kwani bas?
Huyu mwenye ako kwa Range Rover, unaweza kuwa umepanda Range Rover na unatusiwa kwa hii Range Rover.
Period.
Ndio hiyo.
Unakapitia kama mrembo. Si utasafisha makeup tu bado.
Hata kwa hiyo nduthi utatusiwa. Mnafanya mchezo. Anyway, Cate, karibu sana.
Asante.
Tumefurahi kwa ujio wako. So nataka tu tuanze faster faster, because time kidogo inaenda faster sana. Sasa wewe uliingia kwenye biashara ya kuwa mwendeshaji nduthi lini na umefanya hii kazi muda gani?
Yes. Kazi ya bodaboda nimefanya. Wacha seme sijakosa kama miaka 10 tangu nilipoingia katika hii kazi, na naifurahia pia naipenda.
Okay.
Kwa sababu inanilisha na inaniweka na uhuru wangu.
Okay.
So wewe ukitaja profession yako ni utangazaji, pia mi najivunia tu kuwa yule mwana bodaboda.
Haya. Na ni kitu gani pengine 10 years back, take us back. Why ulidecide kwamba nitaingia katika biashara ya kuwa mwendeshaji nduthi na si kitu ingine? Because mambo ni mengi tu ungefanya, lakini wewe ukachagua kwamba mi nitapeleka nduthi. Kwa nini?
Sasa kitu ambacho ni cha kwanza, kuna challenge iliniingilia katika maisha.
Okay.
So lazima ningechukua, na nikiongezea kwamba napenda kazi za zenye zinafanywa na wanaume sana, ndo naonanga zikini favor. So kuna challenge ambayo iliingia katika maisha yangu, so nilitafuta venye tutapigana na hii shinda na bado nikuwe comfortable na life yenye niko comfortable. So that's why nikachoose career ikiwa, yani wacha tu niita career juu sasa ni job yangu, hata kama mali nimeanza tu kwa bike.
Ndiyo.
Sasa ndo ndiposa niliamua niingie kwa bodaboda.
Ilikuwa changamoto gani?
Mtoto wangu wa kwanza nilipompata alipata shida na akakuwa ako na disability.
Okay.
Disability ambayo niliona ya kwamba sijui kama tuseme ni permanent disability ama ni aje. But sasa kulingana na mali nimefika, nikaichukulia nikasema sasa hii ni ile ukubali uendelee nayo ukitafuta namna venye inaweza jitatua yenyewe. Yes. So nilitafuta hiyo ikiwa means yangu ya transport, nibebe watu na pia nijibebe, niweze kumketia mahitaji yale yote yanahitaji. Yes.
Okay. Aya, sasa hapa ni this is 10 years back. Si sasa hivi.
Yes. Yes.
Mwanzo ulitumia shilingi ngapi kuchukua ile pikipiki ama uliitoa wapi? Alafu yale mahitaji ya kuwa kama sasa tuseme maybe kuna mtu anakusikiza, whether a lady or a man, na yeye anataka kuanza kuingia katika biashara ya bodaboda, anafaa atenge kama ngapi hivi?
Yes. So kitu ya kwanza mi nikianza hii kazi, si unajua lazima ukuwe na barua zote za barabara.
Okay.
Unatiria kwanza lazima ukuwe na license. Lazima ukuwe umetimiza miaka, na kitu ingine ya muhimu sana, lazima ujiunge na kikundi ya watu ambao wamejiandikisha kujulikana na serikali.
So ni sacco ile.
Sako.
Yes, like a sacco.
Okay.
So mi kwanza, kitu ya kwanza nitafuta DL ambayo sikuwa driving license, ambayo unajua hiyo sasa ni mambo yako unafanya ukijipanga ndo uweze kuingia kwa hii kazi. So ndo kupata, nikaona DL yangu iko valid, nikaenda kwa wale wanachama nikawaambia mimi naisikia kwamba ningependa kujiunga na nyinyi. So unajua waliniuliza uko na bike yako ama unataka tukuajiri?
Ndio.
Lucky enough sasa unajua lazima kuna ile kwanza unachunguzwa uonekana mienendo yako ni ya juu, hata pale kwa chama yetu tunaitishanga anti good conduct. So lazima wakuchunguza ona wewe kenye kinakuleta kazini ni kazi ama unakuja uharibie wengine kazi. So nikapitishwa. Saa juu sikuwa na pesa ya kuanzisha hiyo kazi actually. So kukakuwa kuna watu wengi wenye walivolunteer kutaka kufanya kazi na mimi. So nikaajiriwa na chama mmoja ambayo ni akina Mwini, yani chama fulani walikuwa na bikes zao, ndo walianza kwa kuniajiri.
Okay.
Sa hapo ndipo nilianza kuanza, ndo sasa nikaweza, unajua lazima usianze chini uishi pale. So nikaanza kuwa nachunguza nitakuwaje na yangu, nahitajika nini na nini. Sasa ndo nikaenda nimepika.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo so ulianza kama umeajiriwa, alafu ilikuwaje hiyo, how was it like ukifanya kazi, how much were you supposed to bring back to the employer ambaye alikuwa amekuajiri, mkataba wenyu ulikuwa upi?
Yeah.
Alafu sasa utatuambia how you scaled ukafika sasa kusema kwamba nitanunua yangu.
So tulienda tukaelewana na wao juu mnaendanga mnaandikiana kwa siku utakuwa unatoa pesa kiwango fulani. So kwangu nilikuwa natoa 400 by then.
Okay. In a day.
So in a day lazima uwafikishie pesa zao, na of which in case ukose kulipa kuna chama itakufuatilia, either unyang'anywe bike ama upewe utoe fine.
Okay.
So kulingana na mimi venye niliingia tulielewana daily niwe nalipa 400.
Okay.
So mi nilieka kwa akili zangu 400 ya kwanza by 9 nikuwa nimepea wale watu pesa zao.
9 asubuhi.
Ushamaliza.
Kutoka 9 asubuhi. So kutoka 9 kwenda masaa ya jioni, hiyo pesa ingine yote ni yangu
Ni yako.
Mafuta na ni yako.
na mafuta ni yangu. So mi vile nilianza nikaona siku mbili tatu hivi kazi iko sawa, nika catch up hadi sasa nikaamua venye naweza chukua yangu.
Aha. Ulikuwa umeshalipa 400 kwa siku, unajua kwamba hii imeenda kwa chama.
Yes.
Ulikuwa unabaki na roughly kama how much per day?
Tuseme ukisha make 400 na like for example utenge tena ya mafuta uweke kando. Na unajua kuna ile mahitaji unapita, unaona mama mayai pale, unajua pia yanakungojea, lazima tu wewe ujiangalie pia wewe.
Lazima
Ugongewe.
Sasa kugongewa mayai. Sasa
Ugongewe mayai.
Mayai.
mayai. Sasa ndo jioni unajaribu angalau unaona kama unang'ang'ana una save kama 600.
Okay.
Juu ile ndoto yako iweze kutimia.
All right.
Yes.
Haya, sasa hapa ukatoka kuajiriwa.
Yeah.
How much did you use kuchukua ile nduthi, ama ni kitu gani ulifanya? Ni kitu gani ulifanya fanya mpaka ukasema kwamba mimi pia niko na nduthi yangu?
Nataka kuwa independent sasa yangu.
Yeah, saa kitu ya kwanza unajua definitely ni kusave.
So nilianza tu kusave na nilianza kutembea kwa makampuni ya bikes juu unajua kuna kampuni tofauti. So unaenda kwa hawa, unauliza bei yao na they differ.
Yes.
So mi nikaenda na kwenye niliona wanani favor. So hapo hapo sasa unajua lazima uongee na wale wenye chama juu bado una shimo ya kubebea na hii bike yako. So lazima tena unahitaji bike, ukihitaji bike utahitaji shimo. So kulingana na jinsi ambavyo nilikuwa nimewafanyia kazi vizuri na sijai wa fail, so nikapata advantage ya kwamba wakanipea nafasi kitambo ni hii bike yangu ipick na jinunulie shimo, sasa nibeba bebe kwa ile shimo yao. So nilitafuta kampuni ambayo ilikuwa ina, by then tulikuwa tunapewa like 15K pikipiki mpya. So mi inaitangwa kuwekelea. Ndo sasa nikaanza kazi, nikajiajiri.
Okay. Sasa ukizungumzia shimo, maybe kwa watu ambao hawaelewi, sisi ambao tunajua hiyo mambo tunajua kwamba hizo shimo huwa zinanunuliwa.
Yes. Yes.
So kwa mtu ambaye maybe hata hana hiyo habari, shimo zinawakaje?
Shimo ni ya kwamba unajua ni kama mimi nikuje kwako, siwezi kuja nimeingia sijui yani sheria za kwako ni gani. Kuna ile lazima nikikuja nikuje unieleze kwangu nakaanga hivi, kila mwezi natumia bili hii, naenda hapa naenda hivi, na kwangu sheria zangu ni hizi. Ukubali ulipe kenye wanataka. Usipokubali sasa si ndio hiyo hutaweza kubeba pamoja na wao. So kusema shimo ni kusema kwamba unaelewana na ile maagano ambayo imewekwa na utafuatilia kile ambacho kinasemwa na utaheshimu wale viongozi wako katika ile uongozi yao. Yeah, so ile na wewe kukubalika kuwa katika shimo ni ulipe, yani kama unajua kuna like mali kunahitajikanga kama ni fines zitatolewa, kuna kama zile nyumba ambazo tunakutana lazima zitalipwa. So unapatanga watu wanaulizanga hizi pesa zinaendanga wapi. So unapatanga ile pesa umetoa, kuna ile inaitangwa marekebisho ya chama yetu iweze kukua. Yes.
Okay. Haya, sasa hapo umeshachukua nduthi yako.
Yes.
Ukaanza kwenda. Were there any challenges ambazo maybe ulikumbana nazo?
Mbaya sana. Mingi sana, mingi sana.
Sasa hizo ndo Zilikuwa kama gani?
Mara ya kwanza unajua sikujua nitabeba nani. Mimi bike ni yangu na ujui kama nilikuwa najiambia ama pengine ni wenye chama walinipea customers. So nilikuwa na ile fear kama mwanamke, na actually nimekuwa female rider pande za kwetu, nimekuwa ni kama nimekuwa tu peke yangu. Sijaiona mwanamke mwenye anabeba boda boda kubeba mtu. Mimi kazi yangu ni concentrating tu, nikikupata nikuinulie mkono ama nikufungie macho tuende tukiendanga. Unaona? So challenge ya kwanza ni ile mtu anaona venye mwili yako inatoshana, anaona kama utaenda kumuingiza mtaro. So mama mkubwa hivi anakuja kuuliza, wewe utanibeba? So kitambo mconvince, sio mimi nakubeba ni bike. Sasa unaona sometimes kuna mwenye ukijibu hivyo anaona umejibu rude.
Makosa.
Unaona? Sasa tena pale kwa barabara tena unakuta mtu ameteremsha tu hizo Mercedes Benz unasema anakuangalia, bana wewe toka kwa bike, kwa mrembo sana ukikaa kwa bike. Sasa unaona vitu zingine.
Kuja nikubebe.
Sasa unaenda stage unaka na huyo mzee ameniambia nini kweli? Sasa unapata vitu zingine zinakushusha sana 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 sana. Yes, but lazima tu keep going, man.
Okay. Haya, na maybe in terms of money, kuna time umeshawahi kuwekelea hela, ukaamka asubuhi ukasema kwamba mi nataka nifike target ya kitu fulani, alafu haikuwahi fika? Has it ever happened? Ehe?
Yeah, si kila siku utaingia ati uko guaranteed utapata kila pesa, yani ile budget umefika. Yes. Si so kuna time zingine utaenda tu stage uone, yani kuna siku ile unaamkanga siku asifananangi. Kuna siku utapata mob na siku yenye utaenda ukose kabisa.
Okay.
Na ukipata utapata ile ya mwenye, either upate ya mafuta na utapata ile kiwango unaweza save. Yes. So ina happen.
So mpaka sasa hivi you are still saving ama hiyo ilikuwa ni hapo hiyo time ukianza?
Hiyo time ukianza.
Aha. Sasa hii time ya bike. Sasa hii unajua nimeanza kujilipia bike.
Eh, saa hii sasa.
Unajua So hii nalipa bike ilikuwa nalipa like tuseme ni 600 per day. Na hiyo bike inataka mafuta. So unapata budget imekuwa higher kuliko venye nikiwa nimeajiriwa. So venye unge expect budget yangu ikuwe fiti, sasa ndio imeharibika. Yeah. So ile msukumo ya do ulikuwa unapata jioni, unaenda unajipata una do. Lakini juu unajua at the end of the day bike ni yangu, Unakazana tu, unajitia moyo.
Ni yangu. Okay.
Yes.
Kuchukua pikipiki ni kama shilingi ngapi?
Kwa sasa unajua ina depend.
Kwa sasa.
Kwa sasa tuseme ina depend kama ni ya stima Ina depend pia na makampuni. But roughly ukiwa na tuseme the least ile kidogo ni 48K.
Okay.
Yeah, 48K.
48K. Unachukua mpya ama ni unaipiga hire purchase ama?
Used ile.
Sasa hiyo sio kununua, tunaongelea kuwekelea.
Oh, unaekelea 48.
Tunaekelea, yeah.
Oh.
Yeah.
Okay, mtu akitaka kununua cash.
Cash.
Ai, ziko na bei kali na ina depend bado ni kampuni gani.
Ehe.
So, kama kuna Honda, kuna Boxer, kuna yani kuna yeah.
Ni nyingi makampuni.
So na kama ni ya stima, so ina depend unataka kampuni gani ama unataka aina gani ya bike. Yeah.
Haya, sasa hapa I want us to talk to mtu ambaye yeye anasema kwamba mimi nimejaribu kuingia katika kazi ya boda lakini kidogo imenilemea. Siku yako inakuwagaje? Tuanzie saa zile unaamka unafanya
Aha.
Umeamka asubuhi.
hivi mpaka ufunge.
Oh, so mi kitu ya kwanza kuamka, unajua ushauza jina ama unauliza kama sijauza jina?
Ehe. Umeuza jina, hujauza jina, zote ama so it's different.
So
Ukishakuwa na clients wako ni tofauti na saa zile bado unaanza ni tofauti.
yeah, ni very different.
Okay.
Unaona kabla wakati nimejulikana si strain. Juu mimi ilifika muda nikatengeneza kadi zangu za job.
Okay.
Mi nikikushukisha na kupatia kadi yangu. So definitely unaona huyu mtu ako professional.
Nipigie.
Siwezi enda kwa cyber nitoe kadi na ukose kunipea kazi, hata utakuwa mchoyo sana. So kuna ile effort ya we mwenyewe kama mwendeshaji bike unafaa kuwa unajifanyia we mwenyewe kwa benefit ya kesho. So mi nilitake advantage ya every opportunity. Ukiangalia kwa social media zangu, kitu yenye naongeleleanga tu ni venye tu tuongelee tu boda juu sasa ndo kazi inakulia. So ile added advantage nilipata ni hiyo, unajiuza na kila mahali ukienda, si kujificha. Unajua wengi hawatakangi kujulikana ni wanawake bodaboda. So mi nitaka nijulikane juu hii ni kiwango tu na kanyanga, alafu nitavuka hiyo ngazi ingine. Yes.
Haya, tupe siku yako inaanzaje na inaendaje ukiamka?
Ukiamka asubuhi na inaisha saa ngapi?
Sasa yangu kuamka asubuhi, niamke nilishe watoto wangu, nihakikishe wako sawa, niende niwa drop shule. Nikiwa drop shule na deal na walimu wa shule, niende nichukue, nianze pengine secretary wa shule na mdrop, nikujie, nichukue mwalimu. Masaa sasa ifike ya unatumatumwa errands tu moja mbili. Ikifika masaa saa 4 lazima nirudi kwa nyumba. Naenda kwa nyumba like 30 minutes tena sasa narudi tena kazi. Inafika tena si umechapa sasa hizo errands mpaka saa 9, mpaka saa 9 tena nachapa chapa, masaa ingine tena narudi kwa nyumba kutoka saa 9 sasa mpaka 6:30.
Between saa 4 huko mpaka saa 9.
Hapo ndo sasa naendanga kufungia kazi.
Uko busy sasa.
Yeah.
So busiest time ni saa ngapi na saa ngapi kwa clock
So kuna ehe.
Busiest time ni kutoka 6 6:30 mpaka tuseme roughly 10 10 am.
ya mwendeshaji nduthi? Okay.
Na busiest tena ni kuanza 4 mpaka sasa twende mpaka usiku wenye wanawezanga kumanage. Yes.
Haya. Hapa sasa kuna umuhimu gani wa maybe mwendeshaji boda kuwa part of a sacco na yeye kuwa, kwa sababu kuna mtu anaweza kukwambia, unaona historia mtu tu anapita alafu unasimamisha tu nduthi unasema tunamaliza kama tumeenda.
Ati hiyo ndo rahisi tunamalizaga tukienda.
Wale ambao wapo kwenye shimo, mtu atakwambia kwamba that is one of the most dangerous things you can do. So kuna umuhimu gani wa mtu maybe si shimo but kuwa kwa stage, kwamba mi niko kwa stage ya
Ehe.
Fulani.
Muthaiga North na najulikana pale? How important is it first to be part of a sacco and to have an established stage, wewe kama mtu wa nduthi?
So hiyo kuwa kwa sacco ndo hiyo sasa ujue kuwa stage.
Okay.
Uko na mahali penye unaweza patikana. Hiyo ndo advantage moja. So kama saa hii Ruaka wanajua kuna mwanamke mmoja anaendeshanga bodaboda. So we utatoka tao ukijua Cate definitely nitampata hata ako pale.
Yuko pale.
Na hata kama hatakuwa hapo sitakosa huyu mwenzake wanafanyanga naye kazi. Kuna mtu anakuanga na coworker wake mwenye unaambianga si yuko hapo, chukua mtu fulani.
Yeah.
Unaona? Kitu ingine tuseme hii place, tuseme kama acha tu nitumie place yangu tu kama Ruaka. Kuna watu wenye, kuna kampuni ziko huko ndani. Wengine wanauza marangi, wengine wanauza kama hizi vitu za hardwares. Wanajua nikiita Cate ni within 10 minutes
Atakuwa amefika.
Amefika.
atakuwa amekuja. So wewe assume mwenye ako online, umebeba mteja, umeenda Kilimani. Huyo mteja wa leo mwenye amekulipa vizuri utamtoa wapi kesho?
Ameenda.
Ameenda akaenda. Kitu ingine, trust ya, unaona mtu wako kwa stage, huyo ni mtu very trusted. Juu huyu mtu, like for example, kuna kuanga na mechanics pale Ruaka.
Yes.
Huyu mechanic akitoa kitu kwa gari anakupatia kitu very expensive. Anakuambia peleka duka ingine duka fulani. Kesho anajua huyu mtu nilimtuma hii kitu ya 100,000, ameenda akafikisha, yani siku ingine.
Akafikisha.
So unaona umetengeneza jina yako kupitia mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja anaweza kuwa anakupea pesa ya mwezi mzima. Yeah, like kama ni mshahara mwezi mzima. Juu sasa like for example kuna kampuni nakuanga hapo inaitangwa ya Muthokinjo na nafanyanga kuwabebea. So unapatanga budget yangu ina day, najuanga ya kwamba ina day sitakosa 200, 300, 400, na hiyo ni guaranteed because niko in the same area.
Yes.
Kuliko ile mtu mwenye anarandaranda, hauna mali unaweza kaa utulie na usuruzwe na mtu. Kitu ingine ya kwamba my security is guaranteed. Unaona kama saa hii mimi nipigie chairman wangu nimwambie Mr. Njoroge mali niko kwa shinda, atajua venye atatumana kupitia wale viongozi wengine wakuje wanishughulikie. Mi si mara moja, sio mara mbili, niko na overall chairman Kenya mzima, na nikipata niende tuseme na bebea Nairobi, kanjo wakuja niulize umetoka wapi, nawaambianga mi niko under leadership ya chairman huyu wa Nairobi na niko under leadership from sub county. So unapatanga uko na umbrella ambayo inakuficha kila mahali, inakucover.
Na kukava.
Nikuulize Cate, kwa hii kazi yako security, especially wewe kama mwanamke, umesema kwamba uko hapa Ruaka.
Yes.
Je, how secure are you as a lady? Na kwa hii kazi umesema kwamba saa zingine tunafanya mpaka saa 4 ama ina depend. Na je, kuna kitu imewahi kukufanyikia ile una feel kwamba my security was compromised katika hii kazi yako?
Kitu ya kwanza naweza sema ya kwamba unaona hiyo kuwa kwa stage imekuwa ndo security yangu. Na si eti hakuna vitu zimenifanyikia. Unaendanga unabeba customer akienda anataka kubadilisha agenda. So mi ilifika mahali nikajiambianga stage yangu ya mwisho ni mahali kuna stage. Mahali kuna siwezi, hata kama nitaingia najua next stage iko kutoka hapa ni kama 50 meters away from the stage.
So huwezi ingia vichochoro kwa mtu.
Na mi naelewananga na customers wangu wote, nawaambianga kama ni kukushukisha ukubali nikushukisha mahali kuna stage. Yes. So security yangu ni wale wanaume wenzangu ambao tuko nao, hao wenye watu wanaonanga ni wanaume wabaya. Hiyo ndo security yangu wakati niko katika hii kazi yangu. Yes.
Oh, kwa hivyo mimi hautanifikisha mpaka nyumbani.
Nyumbani nitakufikisha kwako kwa gate.
Okay.
You see? Lakini sio ile saa hii uniambie nikutoe hapa nikupeleke Dandora na unaenda kunionyesha chumu. Mimi naendanga kitu ya kwanza nikifika stage, saa tuseme kuna entrance, naendanga na salimia wase wa boda, nikiwa nimekubeba ngoje tu niwasalimie.
Okay.
Niwaambie oya mko aje hivyo hivyo. Mi nabebeanga pale Ruaka na naingia hivi kidogo. So hao watu umeacha umewaprepare, we ni madam na umeingilia hapo. Saa hivyo ndivyo inakuanga nini yangu ya kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Haya, na maybe at some point ushai kukumbana na mtu, maybe client ambaye umembeba alafu amefika anakataa kulipa, ama umefika anaanza kusema hata wewe hujui kupeleka, ama mtu anakuona unakuja alafu akinotice ni madam, anasema rudi, rudi tu, rudi.
Ah, huwezi nibeba.
Hiyo imefanyika si mara moja na sio mara mbili, lakini hauwezi chukia mtu ukiwa katika hii kazi. Unafaa kuwa na roho kubwa. Mi naulizanga mtu kitu ya kwanza. Juu umeikuta, sijui sitataja, kuna dini fulani hapo mtu akipata wewe ni mwanamke atakupea kazi. So namuulizanga what if huyo ni mtoto wako umeacha stage utafanya? So unapatanga huyo mtu anajirundia, atafika pale hatua mbili akuja akwambie pole nibebe tu nifikishe.
Okay.
Yeah.
Na hiyo ya kutolipwa, has it ever happened?
Ya kutolipwa sija.
Ama mtu analipa afu ana reverse.
Ya kurivasiwa zimerivasiwa sana. Zimerivasiwa sana sana.
Sasa hiyo mnafanyaje?
Na unatii tu, unatii utamtoa wapi? Na kwanza saa hii venye hizi namba, unajua tutumii namba zote za Safaricom.
Oh God. Namba wana block.
Tuko na shinda kubwa sana. Na cash hamna. So unapata charges sasa kwa wana boda boda zimekuwa mingi zaidi. Juu useme wewe unajua unashukanga mko na mbio zako. Umechelewa kazi. Unasema Catherine, mimi nazim bado zinaku, kumbe na wewe ukisema Catherine bado unafinya tu ukiingia kwa Uber yako.
Zinakuja. Ishaenda.
So unapata mara nyingi tunanyang'anywa hivyo. Na tunatii tu tunakubali.
Hivyo Cate, kitu ambacho maybe ungetaka kumwambia mtu ambaye yupo kwenye, especially women, huu ambao mtu anajua kwamba mi naweza nikapeleka, yani niko na hiyo, I have that passion, nataka kufanya kuingia katika kazi kama hii, anafaa kujua nini before aingie?
Kitu ya kwanza unafaa kujua ujiamini.
Okay.
Juu utasengenywa hata huku unasikia na watu wataona as if uko na hidden agenda. Kitu ya kwanza ukiwa na mwanamke, Tuseme kuna kuanga na ile insecurities wanawake wengine wanakuanga nayo ya kwamba utawaibia wanaume. So kitu ya kwanza ungoje kuongelelewa. Na ile kuona kama kwamba haukubaliki. But naweza mwambia yule ako pale nje ya kwamba utawa prove wrong kupitia kujikaza kila siku. Hata kama kuna siku utatokea ukose kupata hata ndururu, usikose kutokea hiyo siku ingine. Na hiyo challenge upeta, usimwambie mtu ambao unajua si jenda yako, juu hata kuunderstand. Tafuta tu mwanamke kama mimi, niambie Cate, nilijaribu kuingia hivi, nikafanya hivi na hivi na hivi. Na tunaweza saidiana aje? Juu mama, sasa like for example mimi kuna mahali ilibidi tukatafuta na wanawake wengi wenye uendesha boda boda. Ndio sasa tunakaa tunaongelea challenge zingine yenye hatuwezi ambia watu yenye huwa tunapitia. Na unajua kuna vitu unaweza pitia huwezi enda hata enda kusema kwako ama uende ukaseme pale stage. Juu hizo ni zile challenges personal. So unapata challenges ziko, hautakosa kukumbana nazo. But la muhimu ni kwamba kujua ambacho kimekuamsha ni nini.
Okay.
Yes.
Na ushai maybe kubeba mtu ambaye tu ako na kisirani yake?
Sana.
How do you deal with that?
Sana. Ametoka na agenda kutoka chini, kutoka pale akikubeba, yeye anajua kwenye anakupeleka na anajua kwenye mnaenda. Sasa kenye inakufanyanga we u maintain ambacho ulileta kwa barabara ni nini? Unajua kama ni pesa ulikuwa unataka, ungekaa kwa nyumba uletewe, ama ungekaa as in mwenye anataka kukusaidia angekusaidia kabla uanze kazi ngumu hivi. Yes. So mimi tukianzana stage tuende tumalizane pale. Kama ni zaidi ya ni zaidi ya pesa ambazo jasho ambayo nimefanyia kazi, mi nachanga mtu tu. Yes.
Mtu akose kukulipa, Cate, na uambie tu ni sawa.
Oh.
Yes.
Yeah.
Juu hii kazi niko kesho, kesho kutwa na siku nyingine.
Hey.
Na wewe unajua si wewe peke yako nilikuwa nakuja kubeba. Na mi si mtu mmoja unategemea, unategemea watu wengi. So ile ya siku moja huyu mtu sasa umempea ile space ya siku ingine hataweza kukukaribia. But the moment umemuentertain, hata umempea nafasi ya kila siku, hata unasivu ulifurahishwa na kile kitendo alitaka kufanya.
Alifanya.
Yes.
Haya. So tukimaliza, you have like 30 seconds.
Yes.
Wapatie tena rundown ya vitu ambavyo vinahitajika kama unataka kuingia katika biashara ya nduthi.
Kwa biashara ya boda, kitu ya kwanza enda shule, kuwa na DL valid na ikuwa inasoma kwa NTSA.
Okay. Okay.
Kitu ya pili, tafuta chama ambayo unajua imeandikishwa, inaitwa SACCO ambayo utajiandikisha. Kitu ya tatu, save at least, lipa shimo ama ongea na kiongozi mmoja wa shimo. Kitu ya nne, tafuta angalau not less than 50K. Hapo pengine sasa si utafuatilia tu mambo ya ukikopeshwa lazima ukuwe na guarantor na nini na vitu kama hizo. Sasa utakuwa wewe ni mwendeshaji bodaboda.
Okay.
Yeah.
Haya, unapatikana wapi kama mtu anataka kufuatilia content zako ama mtu anataka kufuatilia biashara zako za day to day, wewe uko wapi?
Mi niko pale sahii nimeconcentrate sana na TikTok, najiita pale Cate the Boda. Na pale kwa Facebook najiita Kit John, na pale kwa page yangu ni Cate the Rider.
Okay.
Yes.
Na but just, oh my God, time inaisha. At what time do you shoot this content?
Oh, yeah, by the way.
Hizo shoot zangu nafanyanga, yani najikutanga tu nimefanya hata sinanga yani najipatanga tu imekuwa na inapostiwa tu na inakuwa.
Random tu. Na simu.
Na simu tu.
Oh, okay.
Yeah.
Nzuri, nzuri.
Yeah.
Asante sana kwa kuja, Cate.
Asante.
Tunakutakia kila la heri na vile Jaffe amesema next time ukuje na nduthi.
Njoo na nduthi bwana.
Ah, nitakuja, nitakuja, nitakuja,
Ukuje hata
Tubebe.
nitakuja, nitakuja.
utubebe by the way to experience hiyo raha ya kubebwa na Cate the Boda.
I'll do it. Wow.
Yes. Thank you so much for coming and we wish you all the best.
Thank you so much. Na nilikuwa nimetumwa salamu, tafadhali simnikubali tu nifikishe salamu.
Ehe. Sawa.
Justin Kimoya aliniambia nisalimie Jafe.
Chafe. Ehe.
Msalimie sana.
Umemsalimika?
Namsalimia kabisa.
Ah, kaniambia nikusalimie sana
Mimi nimepokea.
Mnajuana?
na
Vile amesmile.
hata ukienda pale TikTok utampata.
Okay.
Ameniambia niwasalimie sana.
Aya.
Yes.
Asante.
Asante sana kwa kuja, Cate, and all the best.
Na sitasalimia jeshi yangu ya Ruaka jamani, nitaenda nyumbani wote.
Eh?
Salimie wote kijumla
Kiolsel.
Si niwasalimie wote pale Young Riders, Kawagaruki, pale Taxi Riders, taxi wale wanabeba wote, nimewasalimia wote nyumbani, pande zote salimikeni na nawapenda wote.
wholesale.
Aya.
Asanteni sana customers wangu Mudhokijo, Handman, Kanka, wote nimewasalimia na wapenda sana.
Wote.
Thank you so so much.
Aya. Thank you. Okay.